Kesi ya wanandoa yaahirishwa tena, Shahidi Kondo apewa amri kuendelea kufika mahakamani. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeahirisha kesi inayowakabili wanandoa wawili Bharat Nathan na Sangita Bharat. Imeahirishwa kusikilizwa kufuatia kuwa mmoja wa wateja wake Sangita ni mgonjwa, hivyo hawezi kuendelea kusikilizwa kwa kesi hiyo na anatakiwa kuendelea kupigania afya yake zaidi. Akiwasilisha ombi la kuahirishwa kwa kesi hiyo, wakili wa upande wa utetezi Edward Chuwa alimuomba Hakimu Mkazi Mkuu Aaron Lyamuya kuahirisha kesi hiyo na kuipangia tarehe nyingine kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa kwa upande wa ushahidi. Ombi lililokuja kwa maelezo ya kuwa afya ya mteja wake haiko sawa, jambo ambalo lilikubaliwa na wakili upande wa mashtaka Wakili Faraja Nguka ambapo alisema ugonjwa ni jambo nyeti na binafsi zaidi hawezi kuwa na pingamizi juu ya ombi hilo. Akitoa uamuzi wa maombi hayo, Hakimu Mkazi Mkuu wa Mahakama ya Kisutu Aaron Lyamuya alikubaliana na maombi ya wakili wa upande wa utetezi na kuahirisha kesi hiyo hadi tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2024 itakapotajwa na kusikilizwa tena. Katika hatua nyingine, Hakimu Mkazi Mkuu katika hatua hiyo hiyo Aaron Lyamuya alitoa onyo na amri maalum kwa shahidi wa upande wa mashtaka Kondo Kondo kuhakikisha anafika bila kukosa siku ya kusikilizwa kwa kesi hiyo ili kutoa ushahidi wake. Licha ya mmoja wa watuhumiwa anayetajwa kuwa na changamoto ya kiafya Sangita Bharat kufika mahakamani hapo, wakili wa utetezi Edward Chuwa aliwasilisha nyaraka muhimu za kitabibu zenye vielelezo vya kuthibitisha kuugua kwa mteja wake, nyaraka ambazo zilikubalika kwa upande wa mashtaka na Hakimu Mkazi Mkuu Aaron Lyamuya. Wanandoa Bharat Nathan na Sangita Bharat wanaoishi mtaa wa Mrema Kisutu jijini Dar es Salaam wanatuhumiwa kwa mashtaka manne ikiwemo kutoa lugha chafu waliotenda Julai 21 mwaka 2023 kinyume cha sheria.